Njia ya kwanza ni badala ya kusubiri mlipuko wa volkano, watachimba wenyewe kwenda chini hadi kufikia lava na kuielekeza kwenye maumbo maalum ya kuifanya itengeneze shape za matofali, mihimili na maumbo mbalimbali ambao watayahitaji katika ujenzi. Njia ya pili ni ngumu kidogo, watatengeneza mifereji ya kisayansi itakayotengenezwa kutokea kwenye mlipuko na kuelekea kuzunguka volkano hai yote, na pindi itakapolipuka wataielekeza lava kuzunguka kuta zote za jiji, jambo ambalo litasaidia kulilinda jiji hilo dhidi ya milipuko ya baadaye. Alafu njia ya tatu ni ya kipekee zaidi, ni ya kutumia roboti za kisasa na mfumo wa kuprinti wa 3D. Hebu fikiria roboti linatembea juu ya lava, linaichota na linaitumia kama wino kuprinti shepu, jengo au chochote kile kutumia mfumo wa 3D. Kikubwa cha kujiuliza ni je, ni kipi tutakiona cha kwanza, The Lava Land ya huko Iceland au The Line ya kule Saudi Arabia, mji ambao unajengwa kwenye kioo? I go by the name Credo the King, the first king of 21st century.